Nisome na mtapata hii. Maoni ya kamati kwa maana ya uamuzi yanapatikana ukurasa wa mwisho wa uamuzi ambao kuna sahihi zote. Na katika paragrafu ya mwisho kamati inasema hivi: "It is the committee findings that the said extended contract has discrepancies." Ni maoni ya kamati, kwa tafsiri sio rasmi, ni maoni ya kamati kwamba mkataba huo ulioongezwa una mapungufu. Tafsiri yake ni nini? Kumbe mnatambua kwamba kulikuwa na mkataba ulioongezwa, ndio maana mnakwenda hatua ya mbele ya kuuchambua kuhusiana na mapungufu. Kwa hiyo hoja ya kwanza kabisa ambayo ndio hoja pekee ya kuiamua ni kama kuna mkataba au hapana. Kwa hiyo kamati ilipotambua, ni maoni yetu kwamba ilipotambua tu kwamba kulikuwa kuna mkataba, ilitakiwa shauri hilo liwe limeishia hapo kwa kusema kwamba yule anayesema hakukuwa na mkataba ameshindwa kwenye hilo shauri, kwa sababu ushahidi mzito unaonyesha kwamba mkataba ulikuwepo. Ni bahati nzuri sana kamati imekuja na maneno mazuri namna hii kwamba mkataba huo una mapungufu, na hili linajidhihirisha katika hukumu hii ambapo pamoja na kwamba wanasema kwamba wanampa faida Morison, lakini wanatambua makubaliano ya mkataba huo ya dola 25,000 na dola 5,000. Ndio maana wanasema hela hizo Yanga warudishiwe. Kama huutambui mkataba wenyewe, kwa nini sasa unavitilia nguvu vipengele vya mkataba ambao wewe huutambui? Kwa sababu kwa kusema kwamba zirudishwe zile fedha ni kutilia nguvu mkataba ule ambao wewe mwenyewe huutambui. Sasa sisi kitaalamu, baada ya kupitia mwenendo mzima na kupitia uamuzi, tunaona kwamba katika mazingira haya uamuzi wa namna hii unaweza kufanyiwa rufaa kwa chombo cha CAS. Na rufaa hiyo katika sababu za msingi ambazo tunaziona ni kwamba kamati ilikuwa na mamlaka thabiti ya kuamua kulikuwa na mkataba hakuna. Ilipoamua kulikuwa na mkataba, ilitakiwa iishie pale kwamba hiyo ndio iliyokuwa hoja mbele yake. Kuileta hoja ya mapungufu maana yake ni kwamba ilitakiwa iingie ndani zaidi kwamba mapungufu kisheria ya kimkataba, kwa bahati nzuri sheria zetu ziko wazi, yako ya aina mbili. Yapo mapungufu ya kimkataba ambayo yanatibika, curable, na yapo mapungufu ya kimkataba ambayo hayatibiki. Sheria ya mikataba inasema hivi kwamba mambo yanayoweza kuubatilisha mkataba ni ya aina nne tu. Moja ni kama katika jambo mlilokubaliana hakuna thamani ya kipesa iliyopita kati yenu, consideration kwa lugha ya kitaalamu. Kwenye mkataba huu, kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa, consideration ndo ile dola 25,000 pamoja na dola 5,000. Kwa hiyo hili halimo. La pili ni pale ambapo wale walioingia kwenye mkataba hawakuwa na uwezo wa kuingia kwenye mkataba kwa mujibu wa sheria. Sheria inamkataza mtoto mdogo chini ya miaka 18 kuingia kwenye mkataba. Sheria inamkataza mwendawazimu, mtu asiye na akili timamu kuingia kwenye mkataba. Haya yote hayakuzungumzwa hapo, halipo. Jambo la tatu ni ile dhana inayosema wanaoingia kwenye mkataba lazima waingie kwa hiari yao, freedom of contract. Hakuna jambo linaloonyesha kwamba mkataba huu uliingiwa kwa nguvu yoyote, mtu alishikiwa bunduki, hapana. Lakini la mwisho, sheria inakataza watu kuingia kwenye makubaliano kuhusiana na jambo ambalo ni kinyume cha sheria, illegality. Hamwezi mkaingia kwenye mkataba kukubaliana kutenda kosa la jinai, kwa mfano kuua. Mkataba wa namna hiyo unakuwa ni batili. Kwa hiyo kwa kuwa mambo haya yanayoweza kubatilisha mkataba sio hayo ambayo kamati imesema, kamati haikupaswa kufanya uamuzi wa namna hii. Mengine yote, mambo mengine kama unayaona kwamba yana mapungufu, mapungufu hayo yanaweza kutibika. Kwa hiyo kusema kwamba tarehe, hoja inayozungumzwa na kamati ni kwamba tarehe ile kwanza katika kurasa zote kwenye pages ni upande mmoja tu ulio initialize, haipo katika haya manne, hulioni, haiwezi akafanya contract ikawa invalid. Wanasema ukurasa wa mwisho ule kuna sehemu imefutwa, Kwa bahati mbaya vyombo vya habari vimekuwa vikichukua kutokana na maelezo ya watu mbalimbali kwamba imekatwa. Sio imekatwa na mkasi au imechanwa, kwamba imekatwa kwa maana ya kufutwa. Imefutwa na kuidhinishwa na yule aliyefuta. Sheria inaruhusu pale ambapo unafuta jambo kwenye document unaweza ukaidhinisha. Na tarehe ile ilitolewa maelezo na yapo kwenye mwenendo kwamba mkataba wa Morison ulivyokuwa unatolewa katika TMS system ulitolewa ule mkataba wa mwezi Januari. Kwa kuwa tarehe hizo kule mwisho zilikuwa bado zinaonekana, lakini kumbuka kwamba extension ilikuwa inafanyika Machi 20, ilibidi ile sehemu ifutwe kwamba sio sehemu ya mkataba na isainiwe na kugongwa muhuri na yule aliyefanya hivi. Hoja ya kamati ni kwamba kwa nini aliyefuta alisaini yeye mwenyewe, hazikusaini pande zote mbili. Kufutwa huko kulikuwa kunaidhinishwa na aliyefuta, sio yule ambaye hajafuta. Kwa hiyo hoja hiyo haina mashiko hayo. Lakini hata hivyo, kama nilivyosema mwanzoni, lazima tujue vizuri kwamba hoja ya msingi ambayo ilikuwa inafanyiwa uamuzi ilikuwa ni kama mkataba ulikuwepo au haukuwepo. Lakini kwa maoni ya kamati, mkataba huo ulikuwepo. Kwa maoni ya kamati, na ndio uamuzi wake. Ila inasema mapungufu yale yanafanya mkataba ule Morison apewe faida. Sasa ni wajibu wenu pia kutazama na kuangalia kwamba katika mizania ya kiushahidi lipi unaweza ukaliamini kuliko jingine, na mwenendo uko hapa na mtapewa mwenendo huu kusudi muweze kuuona. Lakini yapo mambo mengine ambayo pengine tumeona ni vizuri umma ukajua kwamba kulikuwa kuna hoja ya kugushi kwamba Yanga imegushi. Ukisoma uamuzi huu hakuna swala la kugushi. Ukisoma uamuzi huu hakuna mahala ambapo kamati inafanyia maamuzi kugushi. Na vizuri pia ikafahamika kwamba kugushi au forgery ni dhana ya kisheria ambayo ni mahakama pekee baada ya kupokea ushahidi ina uwezo wa kutamka, wala sio kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Kwa swala la kugushi kwamba Yanga wamegushi sio sahihi. Hoja ilikuwa kama mkataba huo upo au haupo. Pengine hilo unaweza ukawasamee wale wanaodhania walifikiri ushahidi atakao uleta mdai ni ule unaoonyeshwa kwamba mkataba huo umegushiwa, lakini hakuna ushahidi wa namna hiyo wa kugushi uliotolewa mbele ya kamati. Lakini yapo mambo mengine ambayo pengine tumeona kwamba ni vizuri yakafahamika kwamba kuna dhana pia kwamba mikataba wanayoingia wachezaji ni mibovu na haistahili, haifai kutokana na wale waandaji wa mikataba, pengine klabu ya Yanga au vilabu vingine sio ile inayokidhi mahitaji ya sheria. Mikataba hii ni standard form, iko kwenye TMS system. Kwa bahati nzuri mimi ni mmoja katika watu ambao kwa wakati huo tulikuwa tumeitwa na FIFA kwa ajili ya kuiandaa mikataba hii iingie kwenye mfumo. Ina kila kitu ambacho wanakifanya vilabu ni ku download ule mkataba na kuanza kuangalia kwamba vitu gani vya msingi ambavyo vinatakiwa kuingizwa kwa mujibu wa makubaliano yenu. Na mikataba hii usipofuata mkataba wa mfano kwenye ile system ya FIFA itakukatalia. Kwa hiyo ni lazima uende na mkataba wa.